Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, hatimaye Diamond Platnumz na Zuchu wameondoka nchini Kenya baada ya mambo kama hivyo yalivyo happen, mambo ya Willy Paul kuleta vurugu na kusababisha ama kupelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kupanda jukwani. Sasa kama mnavyowaona mtazamaji, huyo ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, yani mtu na bosi wake, upande mwingine ni mtu na mpenzi wake, wakiwa wameshikana mikono wanarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini bado lawama zinaendelea kutupwa kwa mwanamuziki Willy Paul ambaye alikinukisha siku ya jana kwenye tamasha la Afro City ambalo lilifanyika siku ya jana, usiku wa jana kuamkia leo, na vurugu zilivyoendelea pale nadhani kila mtu ameona. Lakini kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy, Chui alibahatika kupiga show fresh, Zuchu pia alipiga show fresh na shamla shamla zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa upande wa Diamond Platnumz ndipo kulileta utata, utata uliibuka wakati mwanamuziki Diamond Platnumz akijiandaa kwenda kupanda jukwani, akakuta bwana mambo ni mazito, Willy Paul amekiwasha kweli kweli. Diamond Platnumz akaanza kushangaa kwamba kuna nini, what happened? Akaangalia hivyo anaona Willy Paul anazidi kupambana na security, lakini pia Willy Paul akiendelea kusukumwa na baadhi ya wale maorganizer wa show pale ambayo ilikuwa inafanyika. Diamond akawa anashangaa kwamba kuna nini hapa, na baadaye Diamond Platnumz akapenyezewa za ndani kwamba bwana kilichopo hapa ni Willy Paul anajaribu kuvuruga taratibu kwamba Diamond ulitakiwa upande, lakini Willy Paul hataki Diamond upande kabla yake. Kwa hiyo Willy Paul anajiona sio underground, yani kwamba aende, yani mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo Willy Paul alitaka apande yeye kisha apande Diamond Platnumz, kwa sababu narudia, wengine wametoa maoni kwamba labda Willy Paul alikuwa anaogopa ama kuhofia kwamba akitangulia kupiga show mwanamuziki Diamond Platnumz, labda mashabiki watakuwa tena hawana zile shamla shamla, shangwe zitakuwa chache, na ndio maana Willy Paul alikuwa anataka apande yeye kabla ya watu nyomi likiwa bado lipo pale. Sasa Willy Paul akaona bwana, mbona kama Diamond Platnumz anataka kusepa na kijiji yeye, kwa nini mimi nisisepe na kijiji? Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokwenda, na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba kiukweli Willy Paul alikuwa anamuogopa Diamond Platnumz, kwamba Diamond angepanda jukwani akapiga show angesepa na kijiji, halafu Willy Paul angepanda jukwani pale ni kwamba Willy Paul asingepata watu. Hayo amezungumza Baba Levo kuhusu mambo ya Willy Paul kuanzisha timbwili. Lakini pia nimeona DC wa Instagram Mwijaku naye ameamua kumchana mwanamuziki Willy Paul kwamba Willy Paul acha kiki za kijinga, ni vyema ufanye muziki, acha papala za hapa na pale kutafuta trending kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa John anasema kwamba kiukweli Willy Paul amefaulu, ameenda mjini kwa kumdisi ama kumchokonoa, kumfanyia figisu mwanamuziki Diamond Platnumz. Kiukweli Willy Paul ameenda mjini, yani kama ni trend basi ametrend, kama kuachia ngoma basi aachie ngoma muda huu huu mambo yakiwa bado ya moto. Lakini pia Diamond anyway, lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz umefanya makosa makubwa sana kususia show, ni vyema ungeperform kabisa ukarejea nyumbani kuliko kuondoka tu pale kwenye tamasha la Afro City bila kupiga show kidogo, naona mambo hayako sawa. Kwa hiyo Diamond Platnumz amefanya makosa makubwa kweli kweli kususia show na kurudi nyumbani kwenye harakati nyingine ama kuendelea na harakati nyingine. Ni vyema Diamond Platnumz angeperform kabisa ili kumaliza utata kama huu. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Willy Paul yuko sawa, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz amekosea, angemaliza kabisa ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Mr. Peter. Mr. Peter anasema kwamba kiukweli nimekubali bwana. Kiukweli kama ni trend basi Diamond na Willy Paul ametrendi na mambo mengine yameweza kwenda sawa. Kwa hiyo kama mnavyoona hivyo lakini mpaka sasa Zuchu bado hajazungumza chochote baada ya mpenzi wake ama bosi wake huyo Diamond Platnumz kuto kuperform, yani kususa kabisa kupanda jukwani kisa Willy Paul. Kwa hiyo Zuchu mpaka sasa hajazungumza chochote, anasema kwamba tukutane tu, tukutane baadaye kwenye nini sijui nini na nini Disemba nini na nini. Kwa hiyo mpaka sasa Zuchu amenyamaza, hajasema chochote. Wengi walitamani kumwona Zuchu anazungumza jambo lolote kuhusu Diamond Platnumz kuto kupanda jukwani kwa ajili ya kuperform kwenye hilo tamasha, kwa sababu wasanii wengine wakina Khaligraph Jones waliperform fresh, Zuchu aliimba fresh na baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa ni waalikwa kwenye hilo tamasha la Furaha City, au sio? Sasa mambo ni mazito, comment ni nyingi mtazamaji. Ni pita hapa kwenye Instagram ya mwanangu moja anaitwa Mtani Official, anasema kwamba kiukweli mambo ni mazito. Welcome back Diamond Platnumz, home sweet home. Tuendelee na harakati nyingine kwa sababu mzee babu umesusa, hukutaka mambo yawe mengi, umempa chance kubwa Willy Paul, na ni kweli Willy Paul ameenda mjini. Kwa hiyo Diamond Platnumz, karibu nyumbani, uendelee na harakati nyingine. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa. Hii ni comment ya mshikaji mmoja anaitwa Bakari 24, anasema kwamba nipo pande za Kariakoo, sehemu ambako gorofa liliporomoka. Namuona Zuchu Diamond Platnumz akiwa ameshikana mikono wakirejea nyumbani. Basi njooni nyumbani na mtuambie kwa nini Willy Paul aliwashinda, kwa nini Diamond hukupanda jukwani, kwa nini Diamond usingejishusha ukapanda jukwani ili kuondoa utata. Mambo ni mazito kwelikweli mtazamaji, ni kwamba unaweza na wewe mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeonaje Diamond Platnumz kama hivyo wameshikana mikono wanarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mambo ni mazito. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Unyama ni mwingi sana bwana, tuendelee kusapoti harakati za hapa na pale kuhusu entertainment ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, japo kuna baadhi ya watu ambao wametoa maoni kwamba sijui Diamond Platnumz amemuogopa Willy Paul, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ni vyema kama hivyo umerudi Tanzania ni jambo jema. Anyway, tuendelee na harakati nyingine za hapa na pale, mambo ya kusongesha game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.